Na mkubwa atabaki kwa mkubwa. Na mimi nilikuwa nakuja kumuuliza Bamako, uliipataje ile sare? Nasema uligonga mzinga wa nyuke, hakika kwa Mkapa sio mamuno, nitakuja kuonyesha kazi. Unaona nilivyomchangamkia ndani huko. Na mimi nilimueleza kwamba Benjamin Mkapa hii ni sehemu kama ya kuwazikia watu kama hawa. Hapa kuna makaburi mengi, kuna kaburi la Simba, kuna kaburi la Azamu, kuna kaburi la TP Mazembe. Na yeye nilimwambia achague, anataka kukaa ubavuni mwa Simba, anataka kukaa ubavuni mwa Azamu, anataka kukaa ubavuni mwa TP Mazembe. Na nilimwambia achague futi kabisa za kukuzikwa nazo, futi 2, futi 3, futi 4. Anatokaje kwa mfano? Na kati mimi nilishaona kabisa akimgaragaza TP Mazembe robo finali hii hapa. Sasa kashalala yebo na hii sasa robo finali. Sidhani kama kuna mtu bado tena ana maswali tena kwamba Yanga haifuzi robo finali. Bwana kaubaki robo finali hii hapa. Yeyote anakuja wanipangie Manchester Arsenal, akija hapa baba ninamzika hapa hapa. Acha mwaji
Hofu ya wananchi ni kuwaona Yanga wanaenda robo final, ni kwa muda mjawatazama. Kwa Mayele huyu ambaye anatetema kila siku, mnaona mkifika huko.
Eh bwana, Mayele ukisema kwanza Mayele unakuwa unamkosea, sema Benzema wa Kongo. Unaona bwana? Hata yule alikuwa anamsema kinake nani Msonda. Niliwaambia huyu ni Marcelo kutoka pale Zambia, huyu ni Marcelo mtupu. Hebu angalia ile snake ball alopiga pale, mpaka golikipa mwenyewe anasema huyu bwana anakuja kama nyoka, anamkabaje huyu? Unaona bwana, lakini sasa kaamua ile vipas, akampa Mayele. Mayele akasema lazima tuteteme kwa watoto wa Bamako. Kwa ukizungumzia habari ya sisi tunapiga snake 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 ball, unaona bwana? Tuna snake snake snake, yani snake snake ball, unaona bwana? Sasa tupige vigoli vya kutenga, yani mwendo wa chi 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 chi, yani watu wanagusa cha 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 cha. Sasa tupige vigoli vya offside kama vya jana. Hizi zinaitwa blockbuster one missile, ukidaka lazima nikuue.